Dar es Salaam Yanga Afrika jana ameshindwa kutamba nyumbani na kuambulia sare ya kuto kufungana kwa maana ya 0-0, huku Club Africain ya Tunisia wakionekana kabisa kuwa waliamua kupaki basi na kujipanga kabisa kuto kuruhusu bao lolote lile ili waende kule nyumbani kwao Tunisia kwa ajili ya kuwadhibiti klabu ya Yanga katika kile ambacho kinaonekana pengine labda ulikuwa ni mpango wao kabambe ambao walikuwa wameudhamiria. Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, yeye ameandika kuwa yote yaliyosemwa na kuandikwa tumeyachukua kama motisha kuelekea mchezo wa marudiano kule Tunisia. Daima mbele, nyuma mwiko. Hapa anazungumza mara baada ya wachambuzi mbalimbali kuwa wamesema kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana, ambapo Yanga walikuwa wanapaswa kutokana na mazingira ya soka la Afrika walipaswa kushinda nyumbani, lakini bahati mbaya sana ni kwamba hawakufanikisha hilo, huku wachezaji wa klabu ya Africain ya Tunisia wakionekana ni watu ambao walikuwa ni wanajanja janja nyingi hivi, kupoteza muda, kujiangusha muda wote, ili mradi tu wao wasifungwe na waende kule wakapate ushindi. Ghalibu Mzinga, mchambuzi wa michezo ambaye amebobea zaidi katika michezo ya Afrika, yeye alitoa comments zake hapa akiwaambia wananchi kuwa bado kuna dakika 90 za Tunisia, msikate tamaa wananchi, safari haijaisha. Akaongeza kwa kusema kuwa ni muda wa kukaa na Kipanga FC kujua alikosea wapi mpaka wakapoteza kwa goli 7. Nini uimara wa Africain, nini udhaifu wao wakiwa nyumbani, huenda ikasaidia wananchi kushinda ugenini na inawezekana. Huyu ni Ghalibu Mzinga, yeye ametoa comment hiyo akiwashauri klabu ya Yanga kwamba wasikate tamaa kwa sababu kile kilichotokea kinawezekana hata kugeuka kule Tunisia na wakapata ushindi tena wakiwa ugenini, lakini kwanza pia wakae na Kipanga FC ya Zanzibar ili kuwashauri hasa nini ambacho wanaweza wakafanya. Kwa kawaida timu za Kiarabu zimekuwa zikizoeleka kuwa zinafanya kila aina ya mbinu kuhakikisha kuwa hawapotezi michezo yao wanapokuwa nyumbani kwao. Na mtazamo wote, weka komenti yako hapo chini.